Mitume sura 5 na mstari wa kwanza inasema hivi: Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali yao, waliuza mali wakazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungo moja akaweka miguuni pa mtume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata kuweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akajibu akamwambia, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata kupatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mumewe ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu ikaingia ikawapata kanisa lote na watu wote waliokusanyika haya walio yasikia haya. Bwana atusamehe sana. Haya tunasikia jinsi mitume wakati walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, kila mmoja alikuwa anauza kila chenye alikuwa nacho na anaenda kutolea Mungu. Lakini huyu Anania na Safira mkewe walipatana, wakauza kiwanja kyao, wakauza ploti yao, wakafichika mali zimoja, wakasema tutaenda toa hii na hii tutaiacha kwanza. Walifika mbele za mtume, Anania ndio alienda wa kwanza. Wakati alifika mbele za mitume akatoa, akasema ndio niliuza. Na mtume Petro akamuuliza, haya kabisa, jo yenyewe uliuza ile kiwanja? Akasema ni hiyo tu. Akasema, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Unajua haumdanganye mtu, lakini unadanganya Roho Mtakatifu. Pale pale akaanguka na akafa, na vijana wakakuja wakamfunga kwa sanda, wakaenda kumzika. Unasikia kusema uongo? Na mtu akisema uongo, usizanie unaambia mwanadamu uongo aseme hiyo inatosha. Mungu mwenyeko mbingu ndio anajua, anaona ile uongo.